Mgeni wetu rasmi ambaye amekubali kushiriki pamoja na sisi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda kupongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mahiri wa kimaendeleo, na kwamba serikali yetu pendwa inatoa huduma kwa watu wote kulingana na mahitaji yao. Na huu ndio mfumo wa uongozi ambao Mungu wetu wa mbinguni ameuagiza kwa taifa lake takatifu. Tunafurahi kuona serikali ikifanya kazi kwa kushirikiana na kanisa na madhehebu mengine ya dini katika mikusanyiko mbalimbali ya kidini. Jambo hili linatujengea imani kubwa kwa serikali yetu tulionayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia harambee hii tunatarajia tukusanye kiasi cha Tanzania shillings 370 milioni laki tano sabini na moja na mia tisa ili kuendeleza ujenzi kwa awamu ya pili hadi ya nne, ambapo kazi zinazokusudiwa kufanyika mara baada ya harambee hii ni kama ifuatavyo: ukamilishaji wa kazi ya msingi kwa maana ya kuweka jamvi, ujenzi wa nguzo, uwekaji wa slab, uwekaji wa ngazi na matofali kwa maana ya boma lote, na kisha upauaji.
Na hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni fursa nyingine ambayo wananchi wa mkoa wa Katavi tumepewa katika kuamua. Wenzetu kule Marekani wameamua kwa jinsi walivyo. Tanzania tuko katika kuamua kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako. Ni wakati wa kuamua ambao ni tarehe 27 ya mwezi wa 11. Kama utaamua kuchukua anayenena kuvunja amani wakati wote, sidhani kama kuna Mtanzania anayakusudia hayo. Hakikisheni kwamba mnachagua viongozi bora wanaozungumzia masuala ya kutunza amani, utulivu, usalama, upendo, mshikamano, uadilifu, ushirikiano, utii na kadhalika, kama ambavyo kanisa hili la AICT limeendelea kuhimiza katika amali za kwenye harambee hii. Tutaendelea kushirikiana nanyi katika awamu mbalimbali za uchangishaji, upokeaji, ujenzi na kadhalika. Hata mkihitaji wataalamu wa serikali waje kutoa ushauri, tuko tayari kutoa ushirikiano huo kuhakikisha kwamba lile jengo ambalo tukipiga picha, mimi nina picha kichwani ya hilo jengo namna litakavyokuwa zuri sana, lenye hadhi, lenye la kifahari, la heshima ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba katika awamu hizo zote tunashirikiana nanyi kikamilifu ili kuweza kutimiza malengo haya yaliyowekwa na waumini wa kanisa la AICT. Niombe tu tutakapohitimisha basi wale wote ambao watakuwa kwa namna moja ama nyingine wameweka ahadi basi wazitimize katika muda mfupi ili malengo haya yasichelewe kutekelezeka. Niendelee kuhakikishia ushirikiano wetu, usimamizi katika ngazi zote. Tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya pale, mfikieni kila mara. Kila mara mfikieni, muiteni hapa wakati wowote. Hata leo tumemuita, alikuwa huko, sijui alikuwa shamba, alikuwa wapi, nimempigia simu tu kwa haraka haraka nikamwambia njoo, kuna tukio kubwa liko kwenye wilaya yako, mimi siwezi kwenda pale bila wewe mkuu wa wilaya. Akawa mwepesi sana, akasema ninatoka sasa hivi, na mtaona alikuja hapa kabla ya mimi. Kwa hiyo tunaye kijana kabisa, haumwi na miguu huyo, haumwi na mgongo, haumwi na nini. Wakati wote muite, atakimbia hapa. Mwashamba Baba Askofu pamoja na mchungaji atakuja kuwasikiliza mnasemaje, atashughulikia, na kama liko ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake atalifikisha kwetu. Lakini hata mimi pia ni kijana bado, au vipi? Makofi kwangu. Ni kijana bado, siumwi miguu, siumwi mgongo, siumwi kichwa, namshukuru Mungu kwa hilo. Wakati wowote mkitufikia, mkinifikia kwa jambo lolote kwa maslahi mapana ya waumini wa kanisa la AICT wa Tanzania wanaoishi ndani ya mkoa wa Katavi, tutakuwa pamoja hakika. Anze tu kwa kusema kwamba kwa leo hapa tunaahidi kwamba tutatoa mifuko 200 ya simenti.